Umeelewa? Inawezekana mazingira ya kwetu, kwanza mchezaji ambaye amecheza Orlando Pirates, nani timu kama Orlando. Juzi nakumbuka nilikuwa nakupeni story. Wachezaji wa Orlando wanaingia uwanjani, kila mmoja anasukuma ndinga yake. Si ndio?
Hawaji na basi.
Hawaji na basi.
Kwa maana ya kuja pamoja.
Ile siku ile wakati unakuja. Ile wakati na ripoti ile sakata la viongozi wa Simba kuzuiwa nje ya geti.
Simba.
Basi la wachezaji lilipita likaingia ndani. Basi lilikuwa na viongozi likazuiwa. Wakashuka wakabaki nje. Si ndio? Lakini wakati tuko nje pale, alikuja basi pale la Orlando. Alikuwa anakuja mchezaji mmoja mmoja na kwenye ndinga yake anapita pale, anaonyesha beji yake, anazama, akienda kule ana parking slot imeandaliwa.
Yake.
Anapaki gari, anaingia zake ndani. Na ndo utaratibu kokote pale duniani. Umeelewa? Wachezaji wanakuja na private transport, private car zao. Wanapaki, wanaingia ndani baada ya game wanaingia kwenye gari zao, na unakuta kuna labda familia ilikuja baadaye after the game wanakutana na familia, wanarudi majumbani.
Zao.
Umeelewa? Sasa huku kwetu hatujafika hizo level. Tunakuja tunakuwa kambini, wachezaji wote mechi kama Simba na Yanga wanalindwa kambini, simu zao zinazuiliwa, hamna kuongea na simu siku hiyo, labda siku ya kwenda kwenye mechi, si ndio? Kwa hiyo upate hata nafasi labda ya kumpigia mtu simu kuwasiliana nyumbani, bana njoo labda na gari, baada ya game tutaondoka wote baada ya mechi, si ndio?
Tutaondoka wote.
Kwa hiyo anavyokuja anafika pale, ndugu yake amekuja kapaki gari nje, si ndio? Kwa hiyo baada ya game yeye anaona mimi sirudi kambini, anatoka nje ya gate, anaenda gari ilipopakiwa na ndugu yake kule nje barabarani, ili aondoke aende nyumbani. Sasa wakati anaenda kule ndo anakutana na mazingira hayo, mashabiki wana mwizi wa gari, si ndio? Sio nini? Sasa inategemea na mtu ambaye anaweza kucontain vitu, mwingine ambaye yuko short tempered, maana yake ni mtaani, ni vurugu zinaanza. Sasa unachokiangalia hapo ni ile riski inaweza kujitokeza. Sasa hivi nazungumza kwamba yeye kaenda kumshambulia mashabiki, lakini unawaza upande wa pili mashabiki na wenyewe ni wengi wale, na wenyewe wakisema wamshambulie, umeelewa? Kwa hiyo ina maana mchezaji anakuwa kwenye maeneo, kwenye mazingira hatarishi, si ndio?
Kwenye riski zaidi.
Kwa ambacho mimi nakiona hapa, yeye anaweza kaonekana ni mtukutu kwa sababu tukio limetokea nje, si ndio? Na angalia mazingira kwamba wachezaji labda wanatengenezwa mazingira ya kupewa zile parking needs zinaitwa zile, unaona zile gate pass, kwamba wachezaji wale ambao watataka labda kuondokea uwanjani, hizi ni gate pass, magari yenu wapeni ndugu zenu waje wapaki magari uwanjani, si ndio?
Gate pass. Magari yao.
After the game ina maana mnakuwa ndani ya uwanja, mnaingia kwenye magari mnaondoka.
Mnaondoka.
Lakini kama hakuna huo utamaduni, umeelewa? Mazingira kama yatafanya nini? Yatatokea. Na mimi ndio nilichokiona, na kwa sababu ya eneo lilipotokea na maneno ya mashabiki, unajua, si ndio? Naye ni binadamu, umeelewa? Lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ni ngumu kumweka moja kwa moja au kumjaji moja kwa moja. Vitu vingine vinakuwa kidogo kinyume na taratibu zetu na tamaduni zetu.
Na taratibu zetu.
Sema wanasema tabia zake pia zinamhukumu kwa mtata mtata sana. Tabia zake za mhukumu.
Matukio yake ya nyuma.
Unajua wakati mwingine mtu kama wamkuzoea katika controversy ambazo ni tata katika jamii. Mara umevua nguo, unatembea uchi uwanjani na nini. Ikitokea scenario kama hiyo, yani hata kama umeonewa, huyu ndo tabia yake, ndo tabia yake.
Hata ukionewa watu wanaona wewe ndo mkorofi.
Wakati mwingine ni yeye mwenyewe pia kuwa na hizo precautions. Kwamba tayari watu washamzoea ni mtu wa vurugu, ni mkorofi. Kwa hiyo ikija scenario kama hiyo ni rahisi sana mtu kuamini kwamba huyu atakuwa amefanya. Kumbe wakati mwingine inawezekana hajafanya, yeye amedhihakiwa kama binadamu akareact.
Na hiyo mazingira unazungumzia nani nyuma, wakati sasa kumtia mtu vitasa kina Chuji Boban. Si hivyo hivyo umetoka nje na kuchukua gari yao, watu wana maneno, so wamwatia tu vitasa. Kwa hiyo ndo hicho nilichokuwa nazungumzia. Hii inatokana na mtu mwenyewe na uruka yake.
Sawa.